Watekaji walinipigia simu kwamba unamfahamu mtu fulani ambaye ni mtoto wangu, jina lake likatajwa. Nikasema namfahamu. Kwa hiyo tumemchukua huyu binti, tunaelekea naye maeneo ya kuelekea Tabora. Basi nikasema tatizo ni nini? Basi wakaniambia watanipa taarifa baadaye.
Labda nini ambacho
No?
Ni nini ambacho walihitaji kutoka kwako?
Kwangu baada ya kunipa wakasema kwamba watanipa taarifa baadaye, lakini baadaye wakasema kwamba watanipa taarifa baadaye. Wakatoa taarifa kwamba wanahitaji kiasi fulani cha pesa. Ndicho walichohitaji, kwamba walikuwa wanahitaji pesa.
Na hadi yametokea hayo, hukutimiza takwa lao au ulitimiza, lakini pia wame
Na mimi nilitoa taarifa polisi, polisi wakaanza kufanya kazi, walifanya kazi kubwa sana, walifanya kazi yao ambao kwa weledi mkubwa sana. Lakini baada ya hapo nikaona wakanirushia clip ya kideo ya mateso ya mtoto wangu. Basi nilimpelekea kuwapatia kiasi kidogo cha pesa ili angalau mtoto apunguze maumivu.
Baba mzazi wa marehemu alinipigia simu kunipa taarifa ya mtoto wake kutekwa, na baada ya hapo tulishirikiana polisi na sehemu zingine kwa pamoja, na yeye pia alikuwa safari. Lakini jana nikapigiwa tena simu na yeye akanipa taarifa kwamba kuna taarifa zinaonekana kama ni za mtoto wake, na baada hapo ilithibitika kweli kwamba ni mtoto wa Dr. Mabula. Sisi kama mtaa imetuumiza, ukizingatia mtaa wetu ni mtaa ambao ndo jicho la mkoa, kwa maana kwamba Ikulu, mkuu wa mkoa, RPC, viongozi wote wako hapa. Ilitushtua sana, lakini tumekubali, imeshatokea, imeshatokea, hatuna jinsi. Lakini baba marehemu Dr. Mabula tunaishi naye vizuri, tunashirikiana kwa kila kitu, na ni mtu ambaye yani ukimtazama huoni kama ana shida na mtu. Kwa hiyo hili jambo kweli limetuumiza. Kuna muda tunashindwa cha kusema, lakini limetu.
Akiwa mdogo namuona mpaka nafikia hatua anakuwa na mpaka nafikia hatua kufikia hatima ya maisha yake kwa misingi kama hiyo hapo. Kwa hiyo mengine ya ndani ya kifamilia siwezi kuyazungumzia zaidi, lakini by physically mtaani wapi alikuwa ni mtoto ambaye ni mstaarabu, haikutaa mtu anamsalimia, hana shida yoyote kiukweli. Ya nadhani jioni tuliwasiliana naye kwa sababu bwana, tumepata taarifa kwamba kuna mtoto wa ndugu yetu Dr. Mabula amefariki. Yes.
Jina unaitwa nani?
Halisia mimi kama binadamu inauma kiukweli. Yaani siku zote kifo chochote kinaumiza, lakini kifo ambacho kimempata huyu binti kinaumiza zaidi, kwa sababu ni heri angeugua tungesema pengine ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini inafikia hatua.
Jina naitwa Ezekiel S. Mwakalebela. Mimi kwanza kabisa nimepokea taarifa hii ya mwenzangu ambaye nilikuwa nafanya naye field mahakama ya mwanzo Mbeya mjini kwa masikitiko makubwa sana. Kwanza kabisa sikuwa sifahamu sana kina cha tatizo lililompata, lakini tulipofika asubuhi kabisa mahakamani tukapata taarifa kwamba mwenzetu Rose alitekwa na kukatakatwa afu pia na kuchomwa moto, kitu ambacho kwanza kabisa tulikipokea kwa masikitiko makubwa sisi kama rafiki yake, ndugu zake, licha ya kuwa tulikuwa tunatoka chuo tofauti. Yeye alikuwa anasoma chuo cha Mzumbe Mbeya, lakini sisi tupo kile chuo cha Kikatoliki Mbeya pia. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya naye field hapo. Ya daktari wetu Samia Suluhu Hassan tunamuomba sana, tupo chini yake. Haya maswala sio mazuri sana kwa sababu yanatengeneza picha mbaya kwenye jamii.